Yeah. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya USCF Mlimani CCT, kama unavyotuona tuko ndani ya gari tuna enjoy safari yetu ya kuelekea Lituhi. Yaani tangu jana saa 9 usiku si tunasafiri tu. Na hapo cha ajabu kuna wenzetu hata muda wa kupumzika hawajapata kwa sababu wameingia asubuhi. Usema wako gari la nyuma huko. Kuna mtu alikuwa ana neno la kuongea hapa, ni mheshimiwa mwenyekiti wetu. Karibu sana.
Amina. Kwa majina naitwa Melina Ndam, ni makamu mwenyekiti USCF Mlimani. Tunamshukuru Mungu ambaye ameanza pamoja nasi safari yetu tangu tunatoka Dar es Salaam mpaka sasa tumefika katika eneo la mji wa Ruvuma, Songea. Tunamshukuru Mungu sana. Lakini na kitu kimoja ambacho nataka ni kukizungumza hapa. Tuna finalist ambao ni wanafunzi, wengine wako mwaka wa 3, wengine mwaka wa 4. Leo hii ikiwa ni mission yao ya mwisho wakiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama finalisti. Tunatamani kusikia ni vitu gani ambavyo wamevipata katika mission zote ambazo wamehudhuria ili sisi pia tuweze kujifunza kupitia kwao. Natamani sana nikampata finalisti mmoja wapo aweze kutueleza ni vitu gani ambavyo amejifunza alipokuwa akihudhuria katika mission. Wengine wamehudhuria mission 2, wengine mission 3, wengine mission 1. Tunatamani kujifunza kusikia kutoka kwao. Naomba nimkaribishe finalisti mmoja wapo aje atupe kile ambacho amewahi kujifunza na sisi tuweze kujifunza zaidi.
Yeah, asante sana. Nafasi ya kipekee.
Anyway, kwa majina naitwa Elias Jacob Stefano, ni finalist, ni mwanafunzi wa mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu. Na by the way nimekwisha maliza masomo tayari, nishamaliza mitihani, kwa hiyo tuko haki kuitumikia nchi yetu. Lakini pia nimekuwa ni mwanachama wa muda mrefu wa USCF Mlimani na nimepata nafasi nzuri ya kutumika kwa namna tofauti tofauti nikiwa ndani ya USCF Mlimani na watumishi wenzangu. Ila kwa nafasi nzuri ambayo nimepewa kuzungumza machache kwa habari ya misheni, natamani niwaambie jambo moja ambalo ni zuri sana hawa watu ambao wanaendelea kubaki hapa USCF Mlimani. Binafsi yangu hii ni mission ya pili na kwenda kushiriki. Mwaka wa kwanza sikupata neema ya kushiriki, ila mwaka wa pili nilipata neema ya kushiriki mission tuliofanyia Ngerengere Morogoro, na hii hapa ni mission ya pili ambayo Mungu pia amenipa neema ya kwenda kuishiriki. Ninapenda kusema jambo moja kwa watu ambao pengine ni mara yao ya kwanza au mara yao ya pili. Mission yoyote ambayo mtu anakwenda kufanya katika ulimwengu wa roho ina dhana ya kutengeneza kitu kipya. Ina dhana ya kutengeneza msingi mpya kwenye maisha ya kila mtu. Aidha katika ukuaji wa karama yake au chochote ambacho anataka kukifanya kwa kila kitu. Kwa maana ya kwamba katika utaratibu wa upatikanaji wa nguvu kibiblia, kila mara ambapo ilihitajika nguvu mpya kuanza kitu, ilikuwa inalazimika yule mtu anayetakiwa ipate hiyo nguvu ilimlazimu atoke eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa na sisi katika utaratibu wa mission hizi, maana yake ni kwamba tunatoka tulikozoea kukaa vyuoni kwetu na majumbani kwetu, tunatafuta eneo lingine ambalo ni jema, tunakwenda kufanya kazi ya Mungu huko. Kwa ile mantiki ya kutoka na kuja huku, maana yake tunakwenda kupata ile nguvu kihalali, ile nguvu mpya ya kuanza kitu chochote. Kwa hiyo niwatie moyo kuambia kwamba mission ndio mahala ambapo karama zetu mpya zinakuja. Mission ndio mahala ambapo tunatoka dimension moja kwenda dimension nyingine. Kwa hiyo tunatoka level moja ya utumishi, level moja ya huduma, level moja ya mafanikio, level moja ya ukuaji wa kiroho kwenda level nyingine. Kila aliyepata dimension mpya ailazimika kutumika mahala pengine papya. Kwa nini? Kwa sababu umezoea kuimba mbele ya watu wa USCF Mlimani, lakini unakuja kuimba mtaani kwa watu wasiokufahamu kabisa. Ni lazima Mungu akupatie neema nyingine mpya ambayo ile neema itakusaidia kuja kuhimili yale mazingira ambayo unakwenda kutumika. Sasa unapopata kwa sheria ya kibiblia, ukipewa gift na Mungu haiondoki. Hakuna desturi ya kwamba ulipewa gift iondoke, hapana. Kwa hiyo ile ambayo unakuja kuipata hapa iliyo mpya, tunaondoka nayo na kwenda kuitumia. Haya nayasema mimi mwenyewe nikiwa ni mmoja wa mnufaika wa mission hizo. Nimepokea kitu kipya kwenye mission ya Morogoro, ilinifanya kuwa mtu wa ajabu, nikawa mtu pengine ambao nilianza kutamanika kwa baadhi ya watumishi wengine. Na hii nyingine nimepata neema ya kuja, ninaamini nikitoka mahali hapa kwenye mission hii nitatumika kwanza kwa kiwango kingine tofauti, lakini pia nitatoka nikiwa mtu wa dimension nyingine. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu wana USCF Mlimani, fungua moyo wako. Biblia inasema tazama niko mlangoni nabisha. Yeyote atakayefungua mlango nitaingia. Ni yeyote atakayefungua mlango Mungu anaingia kwake. Regardless ana qualify au ha qualify kupata ile grace. Lakini the qualification issues zinazotakiwa pale ni wewe kufungua moyo. Kwa wewe ambaye unatamani kuwa muombaji, fungua moyo kwa habari ya kuomba, unapokea neema ya kuomba. Wewe unatamani kuwa mwimbaji wa level fulani, fungua moyo wa kuimba katika level hiyo. Kwenye mission hii ndio nafasi ya kupata kitu kipya.
Wewe unatamani kuhubiri kama fulani, kama mtumishi fulani, nafasi ya kupata hicho kitu ni mission hii. Fungua moyo na nauhakikishia tutakapotoka hapo na kutana mwezi wa 11 utawashuhudia watu kuambia kwamba hii neema niliyoipata ilifungukiwa nikiwa mission. Kuna watu ambao nashuhuda nao tunawafahamu. Yuko mwinjilisti Anesta tunavyomuona yeye ambaye Roho Mtakatifu yuko usoni. Muulize alipata wapi ile neema? Ilikuwa ni Morogoro mission ya Ngelengele tulivyokwenda, ndio alianza kuomba kwa vile na kuanza kunena kwa lugha. Tangu hapo hajazima tena. Lakini dada Josephine pia naye pia ile neema ukimuuliza atakueleza vizuri. Walipoenda mission ya first year ndio kwa mara ya kwanza alianza kuomba kwa kunena kwa lugha. Na tangu siku ile mpaka leo ile neema inazidi kuongezeka maradufu. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambao kuna dimension unataka kuifikia. I know wako watu wa namna hiyo. Natamani niwe kama fulani, natamani niimbe kama Joshua, basi kama Tafiti, nihubiri basi kama fulani. Yule ambaye unatamania kumpata, the only chance to get that ni mission hii. Just open your heart. Wewe fungua moyo, mwambie Mungu niko tayari. Biblia haijasema kwamba yeyote ambaye ni mtakatifu. Inasema yeyote atakayefungua moyo mimi nitaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tuitumie mission hii. Mimi naamini, mimi nimejipanga kwa mission hii. Kwanza nimejipanga kujua kwamba nitatumika kwenye dimension ambayo sijawahi kutumika, lakini pia nitatoka hapa nikiwa mtu mwingine nimepata qualification ambayo nilihitaji kwenda nayo mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie moyo, niwaombe tuendelee kutumika kwenye madhabahu ya USCF Mlimani. Na neno la mwisho ni kwamba kila kitu hakipo kwa wakati na majira sahihi na kinaondoka. Kwa hiyo kitakapoondoka unaweza usikipate tena au ukakipata kwa namna nyingine. Niwaombe pia, tuko USCF Mlimani, tujue kwamba kuna siku tutaondoka. Kwa hiyo ile shauku ya kutumika kwako kwenye madhabahu ile ya USCF Mlimani, hebu itumie kwa kile kiwango mpaka cha mwisho, ili unapoondoka uwe hauna deni yoyote katika kutumika kwenye madhabahu ile. Kama ni kuimba imba, kama ni kuomba omba to the maximum, ili utakapotoka utoke useme kabisa kwamba Bwana uliniweka mahali hapa na leo nimetoka, nashukuru. Kwa hakika naweza nikasema nimeipiga vita iliyo njema na imani nimeilinda na hatimaye mwendo nimeumaliza salama. Tusilete uzembe, tusizembe kwa chochote, tutumike na tuipende USCF Mlimani. Ukiipenda madhabahu ya USCF Mlimani, brother, itakupenda mpaka utashangaa. Itakufungulia malango, itakutambulisha mpaka utachanganyikiwa. Usipoipenda the same twice, inaweza pia isikufanyie chochote mpaka unaondoka. Kwa niwaombe wadogo zangu na kaka zangu, niwatie moyo, endelee kutumika USCF Mlimani. Ni madhabahu nzuri ambayo mimi imenipa dimension kubwa ambayo nilikuwa natamani tangu nikiwa mdogo. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Finalisti mmoja wa mwisho pia tuweze kupata kitu kutoka kwake. Karibu.
Mtazamaji wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa nafasi nyingine ya upendeleo kwa finalisti, na mi naomba nimpendekeze, naona ameshasimama. Hilo linaitwa, anajiita jasusi. Sasa mi sijui ni jasusi la wapi, yani kwa sababu jasusi ina maana nyingi. Labda ajitambulishe yeye mwenyewe, kwa nini anajiita jasusi? Yani kwa nini jasusi? Karibu sana bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana jasusi.
Majeshi majeshi. Kwa majina naitwa Petro Isangi Burugu, kwa jina jingine naitwa Jasusi la Mbinguni. Labda nitolee ufafanuzi kuhusiana na kwa nini najiita jasusi la mbinguni. Kwa sababu tunaona kwamba jasusi ni mtu ambaye anayefanya upelelezi kuhusiana na jambo fulani kwa asili pasipo kujulikana. Na ukija katika ulimwengu wa kimungu hata na ulimwengu wa kidunia, majasusi wapo wengi. Ukiangalia katika nyanja za Kimarekani kule wana majasusi yao, wanaenda katika nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kupeleleza siri ya hiyo nchi. Hata sisi katika ulimwengu wa kiroho tuna majasusi. Sisi kazi yetu ni kudondosha zile ngome za mwovu ibilisi, kwa sababu tunajua kwamba shetani naye ana ngome zake, ndio maana kuna wachawi. Kwa hiyo sisi tunawapeleleza wale wachawi, tunawadondosha. Ndio maana hiyo kazi yetu kubwa ni kwa ajili ya kudondosha zile ngome za mwovu ibilisi. Niende moja kwa moja kuzungumzia katika swala la umisheni. Kwa kweli, kwa neema ya Mungu nimebahatika, hii ni misheni yangu ya tatu. Nikiwa first year nilienda Tanga kwa Matuku, second year nilienda Ngerengere Morogoro, na sasa hivi tunaelekea Litui Nyasa Ruvuma. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwanza, unapoenda misheni ni jambo zuri sana, kwa sababu kuna kitu ushajitengenezea katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukadhani kwamba kwa nini naenda umisheni? Kwa nini niende umisheni na asiende fulani? Kwa sababu unaenda kutengeneza ufalme Unaenda kutengeneza ufalme wako, kwa sababu ukishatengeneza ufalme, ule ufalme wako unaweza ukakulinda kwa baadaye, kwa sababu tunajitengenezea yale mazingira, tunatengeneza mazingira kwanza ya ulinzi. Mwisho wa siku unaweza kupitia umisheni familia yako inakombolewa, kupitia umisheni milango inafunguka ya baraka. Ulikuwa unahitaji kitu fulani, labda elimu au kazi au kitu fulani ulikuwa unatamani ukifikie, kupitia umisheni, kwa sababu kuna muda umeutoa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu tujitoe kwa ajili ya Bwana. Mungu anahitaji mavuno. Mungu anahitaji mavuno. Kuna watu hawamjui Mungu. Kwa hiyo sisi kama wainjilishaji lazima hiyo kazi tuifanye. Kuna wakati mwingine tunatumika katika tu madhabahu ya USCF Mlimani, lakini kuna wakati unatakiwa tutoke lile eneo ambalo tushalizoea, twende sehemu zingine, ili na penyewe zile karama zetu ziweze kukua, kwa sababu kupitia umisheni kila mmoja huwa na majukumu yake. Unaweza ukawa unahubiri kwenye crusade au ukawa kwenye sehemu ya maombi. Hiyo pamoja ni njia mojawapo ya kujenga mwili wa Kristo, kwa sababu lengo ni moja, ni kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo katika kuhubiri Injili kuna sehemu tofauti tofauti tunaungana ili kwa ajili ya kutengeneza ufalme wa mbinguni. Hata wewe ambaye hauna kitengo maalum labda kwamba cha maombi au cha nini, wewe hiyo nafasi uliyosema ni nafasi muhimu sana. Hao wa maombi wanakuhitaji wewe, hao wapishi wanakuhitaji wewe, wa kwenye charity wanakuhitaji wewe, wa door to door wanakuhitaji wewe. Kwa hiyo usife moyo pale ambapo prayer point zinapokuwa nyingi, usife moyo usema kwamba mbona prayer point wanaziongeza. Hapana, ni kwa ajili tu ya kutengeneza ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kuna wakati hautapata kabisa huu wasaa wa kwenda umisheni, utakuwa na majukumu yako ya kifamilia, ya kiofisi, hautapata muda. Kwa hiyo katika huu muda tulioupata tutumie effectively, ili mwisho wa siku hayo matunda tutakayoyavuna, mwisho wa siku hata tukiwa na majukumu mengine ya kifamilia, majukumu mengine ya kikazi, Mungu atatuzidishia. Mimi huwa nasema hivi, fanya kitu kwa muda sahihi, na ukishafanya kitu kwa muda sahihi na majibu yatapatikana kwa muda sahihi. Kingine wanapenda kusema kesho inatengenezwa leo. Usitamani kwamba kesho utaitengeneza kesho, hiyo haitatokea. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa kiroho tunatakiwa tutengeneze mapema. Unaweza ukasema kwamba mimi nitaenda kuinjilisha nikiwa mkubwa, nikiwa na familia yangu. Kuna wakati huo hautakuwepo kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao mnaobakia, USCF Mlimani itakuwepo, utaiacha kama mimi nilivyoiacha. Nimemaliza masomo yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimetumika katika madhabahu ya USCF Mlimani kwa namna moja ama nyingine. Kuna wakati mwingine sijafanya kwa viwango ambavyo Mungu alitaka nivifanye, lakini kwa neema ya Mungu nilivyokifanya hicho, Mungu anajua kwamba mwanangu katika madhabahu ya USCF Mlimani ametumika. Naomba sana, unapopata muda wa kutumika, tumika. Uwe mwimbaji, imba. Kama wewe ni kucheza, akili zako zinafyatuka kucheza, cheza kwa namna yoyote unaoona kwamba huu ni kucheza, huku kucheza kwako ni usahihi. Unacheza, usimwangalie mwenzako, kwa sababu mbinguni hauta huyu rafiki yako hautaulizwa kwamba wewe si ulikuwa na fulani nilikupa karama ya kucheza hukucheza. Lakini ukicheza kwa kutokana kwamba unamtumikia Mwenyezi Mungu. Mimi naamini katika kucheza kuna watu wanafunguliwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ukiwa jasusi lazima tu ujue kwamba kupitia kucheza, kupitia kuimba watu wanafunguliwa. Nishaiona hiyo, sio mara moja wala sio mara mbili. Mtu anafunguliwa kupitia kucheza, watu wanaimba wanafunguliwa. Kwa hiyo tusikate tamaa, hata kama tunapoenda katika umisheni huu, wewe ukipata karama ya kucheza, kama ni kuruka, ruka kweli, ili uweze kutingisha zile ngome za ibilisi katika eneo lile tunayoenda la Lituhi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, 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 majeshi yakipiga, yakiua. Amina sana, nawapenda sana.
E bwana, hilo lilikuwa linaitwa jasusi la mbinguni. Jasusi kama jasusi. E bwana, mimi sina maneno mengi. Endelea kutufuatilia USCF Mlimani CCT. Asante.